Good. Naam, swadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii ikiwa ni Taswira Viwanjani na leo tukiwa maeneo ya Msambweni Chibuku Ground, na hii ni Talanta Mwanza Media nikiwa host wako Maktor Ali, na leo tumeweza kubarikiwa kuweza kumpata mmoja wa wageni wetu ambaye si mwingine bali ni mkufunzi wa Pafada, na tunafahamu fika kuwa Pafada leo wamekuwa katika mtinange ambao wameweza kujinyakulia kama mshindi wa tatu katika Msambwe Soccer for Peace Under 12 Talent Tournament, na tutakuwa naye hapa, labda anaweza kujieleza, tuambie yeye ni nani na anafahamika vipi, na labda Pafada tukihitaji tunaweza ipata wapi? Ongea tu, ongea,
Nashukuru sana, nashukuru kwa kunipatia fursa hii. Kwa majina naitwa Mwenye Kombo aka Kikofia, watu walikona nanijua kama Kikofia na Mombasa pia the same. Timu ya Pafada inapatikana katika maeneo ya Msambweni, Munje, Misalani, Kize, na tulianzisha hii timu muda mrefu sana tu, but tuko na changamoto nyingi kuhusiana na hii timu. Inacheza vizuri, lakini changamoto yetu ni kuhusu vifaa na it means that tools, yani tu facilities za kiwanjani. Hii timu iko kwa FKF, imepanda league, iko kwa inaenda kwa county league, so inahitaji tusaidie, tupatie vifaa at least tufanye mazoezi kwa bidii. Tumepata changamoto sana hapa kwa sababu boli zetu ni kidogo, lakini hakuna timu ambayo eti inatuweze na kubabaisha hapa kwa hii tournament. Na pia tunashukuru kwa watu kutuweka kwa hii tournament, kwa sababu timu yoyote ambayo iko na mazoezi ya uzoefu ikipatana na timu ambayo haina mazoezi huwa inapata changamoto kufunga.
Labda nikuzungumzie tu uweze kunieleza labda changamoto zile mumezipata kweli katika ligi hii ya Msambwe Cup, na bado tumeweza kuwaona mmeweza kujimudu hadi mkaweza kupata ule ushindi wa mshindi wa tatu. Je, ushindi ule unaozungumziaje?
Ushindi ule mimi sikutarajia kuwa ile timu nitaenda nayo draw. Nilikuwa natarajia nifunge hapa hapa tu katikati hapa kwa kama si kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini nimeona wale watu hawataki kufunguka kucheza, wamebana, wakatusoma mchezo wetu, tukajaribu kupiga pass but kila tukijaribu kupiga pasi hawataki kukuja, wanacheza tu kwao, wanabana mpaka tukaenda nao madraw, tukacheza nao mapenalti ndio tukachukua ushindi. Ushindi haukuwa rahisi vile, ndio ni kitu cha sisi tubidike, tukipata timu ambayo inacheza kwao tujue tutaifunga vipi.
Na tukizungumzia mambo kama hayo, labda tukizungumzia wale ambao wameweza kuleta huu mtanange hapa Msambweni, ambapo tunazungumzia shirika zima la kijamii la Samba Sport Youth Trust pamoja na yule mshikadau ambaye si mwingine bali ni Salim Mwadumbo ambaye ameweza kusherehesha zoezi hili zima, labda unawapatia kauli gani?
Naambia congrats, nawashukuru, Mungu awajalie, awafungulie hekima na akili ya kuzidi na kuzidi na kuzidi, ili atuletee hii tournament huku Msambweni, ili tuweze kuongeza vipaji na tupoteze uraibu, kwa sababu Msambweni uraibu ni mwingi, mpaka vijana wadogo wako na uraibu. Sasa tunajaribu kuencourage, niko na under 9, under 10, under 12, wote nimewaweka kwa pitch, wanani challenge hapa. Tuko makocha watatu, tuko na senior coach, alafu mimi na mwenzangu, ndio tuweze kuhimili hiyo timu, kwa sababu hiyo timu si ndogo, ni timu kubwa ambayo inatupatia changamoto kulingana na hii mihadarati ambayo imesongeshwa karibu na hao watoto wetu. Sasa tunapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hebu tufanyieni hizi tournament kwa wingi, kwa sababu watoto wetu wawe busy every time busy. Mtu akicheza mpira najua at least akitoka hapo kwa jua anaenda nyumbani moja kwa moja kulala, hawezi cheza kitu chochote, hawezi shika panga, hawezi kuvuta sigara, hawezi Kula mraa wala hawezi kufanya chochote ndio kufanya hizi tournament.
Asante sana. Huyu amekuwa mkufunzi wa Pafada, labda tuweze kuzungumziana na yule mchezaji ama tunazungumzia captain wa Pafada ili na yeye aweze kupatia taswira mbili tatu kuhusiana na mtanange huu. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, niliye naye hapa ni captain wa Pafada ambao wameweza kujinyakulia ushindi wao kama mshindi wa tatu. Labda tuweze kuzungumza naye, tuambie kwa majina anaitwa nani?
Majina anaitwa Hassan Sazuri, captain wa Pafada Soccer Academy.
Hassan Sazuri, labda ukizungumzia ule mchezo ambao umeweza kuwa nao leo, unauzungumziaje nyinyi kama Pafada na wale wenzako mlipokuwa pale uwanjani?
Kwanza nitoe tu shukrani kuwa tumekuwa nafasi ya tatu katika hiki kipute cha Samba Sport. So kitu ambao tumekuwa nacho pale uwanjani, mchezo umekuwa vizuri japokuwa opponent wetu alikuwa acheza na sisi tumejaribu kucheza. So Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuwa mshindi wa tatu kwa sababu katika mchezo lazima kupatikane na mshinda na yule ambaye ameshinda.
Asante sana mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii imeletwa kwako na Talanta Mwanza Media na nimekuwa host wako Makur Ali, na hii ni Danadana Viwanjani. Asante sana.